Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, ni siku nzuri kabisa na tuko hapa katika studio za Huduma ya Ukombozi, na kubwa kuliko ni kuzungumza nawe kukukaribisha kuelekea ibada ya kesho ambayo tunakwenda kuianza wiki nzuri ya ibada ya kuchoma irizi za kichawi na kazi za kichawi. Hakika ni wiki ambayo itakuwa ya kipekee sana, kwani wengi tunateswa na irizi za kichawi, kazi za shetani zimekuwa zikitutesa katika maisha yetu, lakini hakika kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Kioo, irizi za kichawi, kazi za kichawi zitakwenda kuchomwa kuanzia kesho Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumamosi. Hii sio ibada ya kukosa, na hii wiki sio wiki ya kukosa ibada hata moja, mtu wa Mungu. Hakika itakuwa ni wiki ya ajabu sana, itakuwa ni ibada ya kipekee sana. Usipange kukosa, ni pale pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi iliyoko hapa hapa Sabato Maji ya Chai. Hakikisha unaishika familia yako, unakaribisha ndugu jamaa na marafiki zako, nao waweze kuja kuchoma irizi na kazi za kichawi ambazo zimekuwa zikiwatesa katika maisha yao. Mtumishi wa Mungu Jumamosi alitolea ufafanuzi kuelekea ibada ya kesho, na tutaenda kusikiliza na kutazama kile ambacho nabii alikisema. Naitwa MC Tony, nyuma ya kamera ni Imani Michael, na twende tukasikilize kile ambacho nabii alikizungumza na kukitolea ufafanuzi kuelekea ibada hiyo ya kesho Alhamisi pamoja na Jumamosi. Kumbuka tu ni ibada ya kuchoma irizi za kichawi na kazi za kichawi. Twende tukasikilize na tukatazame kile ambacho nabii amekizungumza.
Jumanne tutashughulikia uchawi wa mafundo saba. Amen. Tutashughulikia uchawi wa mafundo saba. Ni pamoja na kuchoma irizi za kichawi zilizokuwa zimefunga maisha yako. Amen. Sasa hapo juu ya karatasi ambayo utaenda kuiandaa nyumbani kwako, weka neno la kitabu cha Ezekieli 13 17 mpaka 22. Yes, Ezekiel 13 17 mpaka 22. Kichwa ambacho utakiweka hapo juu, kichwa ambacho utakiweka hapo juu, utasema kwa jina la Yesu hapo juu. Utasema tu kwa jina la Yesu, ninaharibu kila irizi na uchawi wa mafundo saba uliofunga maisha yangu. Narudia, kichwa kikubwa hapo, utaandika neno kwa jina la nani? La Yesu.